Shosho, nilikuambia na kama manze Shujaaz TV raundi hii tuko Nyeri.
Aya, endelea ku big up shosho yako. Tukitoka hapo tunaenda kunywa huko chai.
Kuku lazima ichinjwe leo.
Si ndio?
Ni bad girl Evion.
Mimi ni Sanchez Mali hapa na kama join for the very first time, hii ni Shujaaz TV.
Shujaaz TV.
Tulikwambia Shujaaz TV ni mbogi yako true. Tunakupeleka na rada weka youthman, ikwe mambo ya biz, mambo ya talent, mambo ya relationship mtu wangu. Tuko hapa juu yako we youthman.
And speaking of kukwapa juu yako manze, nataka unirich na unitext sahi kwa namba yangu ya WhatsApp at 0718921170. Unatucheki ukiwa wapi manze? Zina kunice.
Alafu okay. Alafu bado kuna wale wa SMS mtatupata kwa 20308. Make sure SMS imeanza na hashtag Mbogi True. Wale wa social media, social tuko Nyeri.
Social media.
Tukisema hata social media bado we are on the same page, si ndio?
Si media ya shosho yangu, lakini mtatupata at Shujaaz Kenya, Facebook, TikTok na Instagram. Na sai twende wapi? Tuko stra kila block, tuko stra kila block.
Safi, tuko stra kila block, tuko stra kila block. Wewe
Episode ya hii wiki inaendaje manze? Twende tunao.
twende sana.
Halo, halo madam.
Mutiso uko wapi? Unataka tukeleleshane kaa jana?
Madam, basi relax bana.
Ai.
Nimekwama mahali kuna ka emergency nakuja mbio.
Mutiso ni kaa wewe hutaki kazi. Na by the way utanibeba ufala hivi. Unasikia? I am not a fool.
Ah, ngoja madam. Nipe dakika tu kasolombo hivi alafu nitakuwa hapo.
Unajua venye umenishtua. Sikuwa na kuexpect.
Haki pia Mutiso ameni mess. Kwanza hata siku blame ukichukua break up place ingine.
Akisi nimeshiba sana. Sasa nani anafanya hii kazi leo?
Na sitakubali ani weigh down. Unajua hii business yangu na itabidi nimewakilisha, especially juu ya Stacy.
We. Na si uji na slap. Si nilikuwa nimemiss uji. Na by the way, mbona muuzangi uji? Unajua venye you slap vibaya tena sana. Shida ni sasa mtu anaweza lala.
Actually, hizo ndio ideas nimekujia. Umesema unataka kukula uji? Ehe.
Unataka ideas from me?
Yes.
Nakwambia kama kuna kwangana kitu na kwangana cravings nayo, eh? Sema fish.
Fish.
Eh? Katilapia hivi kakweka mekangwa hivi vi golden brown, eh? Kachumbari hivi on the side. Alafu hiyo fish ikuwe imemwagwa hivi ndimu. We? Kaugali sosa hivi, mrenda on the side. Wewe. Nakwambia hiyo food ni heri nikule float ya brother yangu, alafu tufunge hii biashara.
Damn, sawa. Tumesikia fish, eh? Nini ingine unataka kuona?
Alafu mko mnaletanga food chap chap. Unajua mapema ndio best. Alafu akima kena mnaninyongeanga hii food yangu. Usidharau hii job yangu hivi ya chums.
Hey, hey, JB.
So mnafaa kuniangushia kichakula hivi, eh? Angalia venye niko na muscles, munijenge.
Mimi hata nikuache umalize hii food, sawa?
Aki Makena si nimeshiba vibaya.
Next time unibuy kwangu.
Sana nani anafanya hii kazi yote? Sasa tu niitie Stacy akuja nishikilie leo, nikalale.
Was, niaje Was?
Aniaje?
Rafiti, nilikuwa nafanya kasurvey hivi nijue nini tunaweza ongeza kwa menu yetu ya kibanda. Unaweza taka kukula nini?
Mimi kama customer wako number one, kitu naweza taka ni uingie hapa ndani uapologize Achi juu ya kitu ulifanyia Trixie. Hiyo story nilisikia na ni sad.
Ah, Mas, sikuwa najua like.
Ah ah. Si mimi unafaa kuwa unaongelesha. Ingia hapa ndani uambie Achi pole. Na Trixie yako ndani uchunge hiyo mdomo yako. Sawa? Thank you.
Najua sifai kuwa na any excuses ya chenye nilifanya. Okay. Nilikuwa tu najaribu kusort. Chicks alinishow mna go through tough times na do. Aki nilikuwa najaribu kumsaidia tu kiroho safi.
Imagine si fault yako kenye ilifanyika. I forgive you.
I'm so sorry. I am so sorry.
Hebu kwanza acha kumwambia sio fault yake. Ulikuwa unajua chenye unafanya. Personally sijakusamehea. I am not buying that apology.
Aki, Trix ni ka small sister yangu.
It will take more than apology ndo mimi nikusamehee. Hebu kwanza toka uende.
Mutiso, si ndio unakisha jiko? Food itaiva saa ngapi?
Ah, madam, usikuwe na pressure. Usikuwe na pressure. Hapa ni mambo ni chapu chapu.
Ndio hii list tunafaa kuongeza kwa menu ndio at least tufurahishe wateja.
Ala? Umekuwa ukifanya kalisasi? Ehe. Pilau. Fish. Fish. Fish ulisikia wapi? Haya, biliani, maamuli hizo zinakalembea nyumbani pale Mombasani. Watoto. Ay, madam, ati paka. Madam, mzuri lakini hizi hapa hapa haiwezi, hizi haziwezi hapa.
Mutiso, hii ni biz na tunafaa kukeep wateja happy ndio at least to keep business moving.
Hey, madam. Unataka tupeleke wateja sasa tumekuwa comedians? Hapa hakuna kuchekesha wateja. Hapa ni kushiba wakisonga, kushiba wakisonga.
Sikiza, si kuuliza nauliza, ni kusema nasema, na mimi ndio kusema hapa. Tunaelewana?
Ile kitu nakwambia ni ati hizi vitu si mimi ninapika. Hivyo tu.
Hebu niletee buki yangu.
Ni mbaya makena rada.
Aki ni huu Mutiso. Hata sijui nitafanya kazi na yeye aje. Imagine anasema ati hawezi pika chakula mpya.
Na si kazi yake ni kufanya kenye anaambiwa, shida yake ni gani?
Mi personally simuelewi. Na by the way, hakuwa na hizi issues na madhe. Sijui hata hizi ni gani ameanza.
Ama anakudharau juu wewe ni miang, labda anaona wewe ni mtoi.
Enyewe, Jumanze ananibeba ufala sana.
Kitu unafaa kufanya ni kutafuta msee ana respect kazi yako.
Mwas. Hapo ndio sikutaka tufikishane. Acha nimpatie last chance.
Na Achi, mliongea?
Yeah, she'll say she'll think about it. Aya, acha niende hivyo. Kama kuna chakula hujui kupika, ni sawa. Usijali, nitakufundisha. Sawa? Lakini acha tuongeze vitu mpya kwa menu.
Kachichana kapupi. Wacha nikwambie. Umeangalia tu hivi dunia mzima, ukaangalia uko na Mutiso ndio ule mtu unaweza ukakalia, si ndio? Wewe kasichana kadogo umezaliwa hapa juzi, unaweza nifunza kupika nini?
Wewe.
Unaweza nifunza nini?
Wewe Mutiso, nika nimekuweka hapa sana hadi umeanza kujiona, eh? You know what? I will not argue with you. Unafikiria wewe ndio unaweza pika hapa? Toka, by the way, toka.
Hauwezi bila mimi.
Toka, unafikiria unaweza pika hapa peke yako? Toka uende.
Hauwezi. Unanipolisa kasi. Unanipolisa kasi. Nimekupatia siku 7. Siku 7.
Nimekuambia utoke. Nimekuambia utoke uende. Foolish. Hello? Acha najua kupika nini? Surely, hiyo tu. Sawa, acha nipige mtu mwingine. Thanks. Aki natafuta chef, sina chef. Unajua mtu? Haujui mtu aje? Si kazi yako alikuwa chef. Ah. Hello? Ati unaanza lini? Ah, perfect. Yes. Actually, unaweza kuja tuongeze details zingine. Okay, thanks.
Na imagine huo dem anapeleka kazi yangu kwa na ujue wanasema mimi nilikuja Nairobi kufanya. Sasa Trix ajiingize kwa maneno kama hayo, si watasema ni mimi?
Wa, si kama mtu ni Acha kuingiza watu kwa biashara zake. Alafu sio basi dem ni wale wenye huu flashball ama?
Hapana. Huyu hawezi shika mimba huyu. Huyu ni wa very many contraceptives. Huyu ako na joto mingi. Hawa ni wale wasichana hawavangi suruali.
Ai, Achi. Utashinda umetangaza stori za Makena kila mahali. Sio fault yake kenye ilifanyika.
Unamtetea nenda unafanya sasa unaenda counseling.
At least Makena anajua kujiprotect. Anajua chenye anafanya, chini kumwongelea vibaya.
Wewe najua ni hizo madawa umepewa huko ndo zinafanya saizi unatusumbua hapa.
Najua chenye nasema, Achi.
Buda. Nini unamedi hivi magalde makupigana huku ndani?
Najua tujakuwa on the same page for some time now. But maana asante kwa ile do ulitupatia.
Aya, ina mambo hiyo. Lakini mbona unakaa uko na stress bado?
Sawa. Ni Mwesh amekuwa akinisumbua for some time now. Kuna do fulani nilimkopa na sasa huwa tunapatana ili nimlipe.
Mnapatana ndo umlipe mbona? Ama kuna unamlipaje? Mhesh. Madhi. Kitu.
Buda, wacha ufala, wacha kucheka. Kitu ni serious. Umadhi manzi ananibo. Alafu ananimaliza nguvu. Ona. Oni hata text zake. Ananiambia tupatane 780.
Ah, lakini unajua hata hizo si shida mbaya mtu kuwa nazo. Nikuulizaje? Anakuangusha fiti. Unajua nasikianga wamadhi wanakuanga ma profession. Unajua una team mbaya.
Wacha ufala.
Sasa venye umemblutika atakufanyia nini?
Haya haya. Kila mtu nje.
Alo, sijui kama watu wa Nyeri wataagree na mimi, lakini hizi ndo maswali mimi hupenda kuulizwa. Bosi, unaweza taka hii chakula kwa menu, unaweza taka hii na hii kukula, si ndio?
Exactly. Si hadi chuo tunaulizwanga hizo maswali. Alafu cheki wasee niwaambie kama umetune in tu sasa ukatupata tukiongea manze. Hiyo episode imetoka kupass manze, unaweza uenda ukatch YouTube. Ndio tukibanja manze pia uko rada unajua tunaongelea kuhusu nini.
Acha tusikie Straka ilireactaje na hii mambo ya Kiroma, si ndio?
Nayo nayo.
Twende sana.
Aya, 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 wala, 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 wala pangas. Wala panga. Aya, Kila mtu nje.
Wapanges.
Wallahi Makena anatafuta vile anaweza inua bizi yake. Ametafuta ma tactics. Ameenda hapo mpaka anauliza wasee atakuwa anaweka nini, azina change hadi menu. So ni vitu gani msee anaweza fanya change biashara yake?
Sikiza customer. Customer akitaka nini? Pilau na biriani. Wekelea.
Unajua kuna zingine- Ah, you guys.
Na hot dog na burger.
Kuna zingine zinakaa bit exaggerated. Kama for example ukiona hii setting, ni setting ya ghetto. Alafu nataka kuweka hot dog na burger.
Na burger.
Lakini si hivyo, like the thing is, yes, alienda akachukua hizo, unaenda unachukua all the ideas from the customers. Kwanza your friends, unajua friends wako na kusupport. Unaenda unasikia hizo ideas zao, then now you come, you sit down, wewe mwenyewe na hiyo akili yako unakaa chini hiyo karatasi unasema enyewe hapa hot dog kidogo pale itaweza kutakuwa hapo tutasisitiza.
Ama inaweza.
Ama alternatively, Kelly, venye tunasema setup ni ya ghetto, si ndio?
Hapo
Ushaenda kwa kuna, okay, mostly inakwanga kwa hizi hoteli ndogo ndogo ama pia kwa hoteli kubwa, there is that thing yenye ukifika unaweza pikiwa kenye unataka. Hatusemi Makena the fact that amepewa maybe order kama ya burger ama hizo hot dog akuwa anapika in bulk. Naweza si nimechukua oda yako Kelly, naweza kuwa napikanga burger. Kelly anakulanga ngapi na day? Tano. Napika tano za Kelly na namaliza hiyo story. So still tusiseme ati the fact that ni kwa ghetto setup tusichukue idea. To remember the customer is always right. So Piga oda ya, chukua oda ya Kelly, pika hiyo, pika kenye anataka and that's it. Yeah.
Unaona sasa juu sasa tuko ghetto.
Yeah.
Imagine utoke uko in a ghetto place, uanze kufikiria vitu zenye huyu msee wa ghetto anaishi kwa hii nyumba. Najua anaweza sema siwezi buy kitu juu ni expensive. Wewe mwenyewe unaweza pata DIY. Kama ushaona venye hawa se siku hizi taya inatengenezwa inakuwa meza. Una vitu kama hizo, ukisheka vitu kama hizo kwa ghetto, like try and bring new things.
New stuff.
Si ati juu tuko ghetto unaletanga tu vitu normal, tumezoea vitu za mbao, tumezoea nini. No, just bring something new, italeta nini.
Hatujazoea hata viti. Tena tu viti.
Unakula ukisonga.
Alafu pia uende unaona kwenye unataka kufika as a business person. Alafu unajua mtu mwenye ako hapo already. Try and consult huyo mtu mwenye ako juu yako. Usisikie hawa watu wenye bado hawajafika, because hawa watu wenye bado hawajafika au ndio watakupatia negative thoughts. Wakwambia hiyo hata itakusaidia, haita kama vile nilikuwa nasema hiyo ya hot dog ati hatuwezi nini, au achana nao juu bado hawajafika. Ukienda kule mwenye anauza hiyo hot dog, mwambie alifanyaje ndio akupatie hadi deals, maplug wenye wataenda kusaidia kwenye utakuwa Yeah, learn from the person mwenye ako hapo kwenye unataka.
Kulearn, ni kulearn tu.
Alafu guys, kuna hii word yenye tu inatajwanga tu kila mahali, unaona kila mtu amekunja sura. Hii word inaitwa toxic.
Pause. Tukunje sura.
Kula pause.
I don't know.
Haya. So, this word toxic. Unaona nyinyi kuna vitu uso zetu saizi tu zinakaa.
Manze.
Ina affecting every ina affecting like inatu affecting emotionally, inatu affecting mentally, inatu affecting in every way.
Cringe. Na nitapunguza kizungu.
Alafu sasa unaona venye tumeona venye Achi amereact. Mimi unaona venye Achi amereact na Makena.
Yeah.
Me I feel as a good friend, even though unajuanga good friend wako, if you are good friends, alafu it happen tumepart ama tumekosana, how do you get to know a good friend? You get to know a good friend venye ata act after mmekosana.
Kwa biashara hiyo kitu yenyewe inaweza leta ngori mbaya sana.
Man sana.
Because venye nimeona hapo kwa venye Mutiso wanapelekana na Makena.
Unataka kunipuliza kazi?
Jameni!
Hiyo ni one of the things yenye inaweza fanya biz yako iende chini.
Yeah.
But pia kitu imeletwa na kitu ya Makena na Mutiso, I think hapo pia ni age difference.
Yeah.
Yeah.
Unapata huyu anaona haezi ambiwa kitu na mtoto mdogo. Unaniambiaje ati sijui nini
We nani?
Kuja kupika.
na wewe ni mdogo? Cause unaona hizi vitu zote zimeanza after mamake ameenda.
I mean, yeah.
Kumaanisha alikuwa anasikizanga mamake juu ni mkubwa.
Yeah.
Lakini sasa na imagine Makena mtoto amezaliwa juzi.
Amepata sasa chance.
Mimi ni mzee.
Yeah.
Huyu Makena ananiambia nini?
Yaani so what?
Plus I feel like tunakwanga raised in a world yenye inakwanga as in as a younger person, si hakuna siku nitai kuwa right. So every time it's the older person ndo
Yeah.
Ndio correct.
anakwanga right, no matter how wrong they are, mimi ndo niko in the wrong.
Yeah.
Yeah.
Na tuna need kuchange hiyo kitu.
Yeah.
So kwa me, I draw it to relations, how you relate to people.
I am cooking something. Ninataka kuguza kwenye itauma nyinyi wote.
Guza.
Relationship toxicness. Love toxic. Nakwambia hiyo kitu unafanyanga unakonda unasema nataka kujirusha nikufe. Acha sasa nikwambie like something.
Situation.
If me and Jonte we are dating, right?
And then think.
Na denting.
Denting.
Kama mimi na Jonte
Denting.
Kama
Meza tu maji.
Denting.
tuna date, si ndio?
sisitiza hapo kwa kama.
Tu maji.
Si ndio? Ni kama tuna date.
Kama.
Unaweza pata, okay, let's say, okay, mi najua wanaume, pate sasa yako hivyo, si ndio? He's the narcissist. Kenya anafanya ni, see, I had friends before I met him.
Yeah.
Yeah.
Nikiwa na yeye anafanya nione my friends are bad.
A bad.
It's only him.
Bad.
Yeah.
So I don't get to hang out with my friends. Nikiwa na yeye naanza kuona venye mimi ni mnono, sifai kuwa mnono, like I'm fat. Unaweza kuambiwa I'm fat. Anaweza kuambia, ah, we ni mnono, I don't even like fat people.
Wengine watakwambia you're fat, wengine watakwambia nikulipie gym.
Spendi. No, they tell you straightforward. They tell you.
Wengine watakwambia nikulipie gym.
Alafu unajua kenye you happen. So unaona uko kwa hii relationship, unaanza kukonda, si ndio?
Yeah.
Ukianza kukonda juu ya stress and everything, wewe unaanza kusema, eh, babe, nimeanza kukonda, nimeanza kuona nakonda, nakwambia ni poa hata napendanga watu wakonde, wewe ulikuwa mnono.
Kajaribu kadibo.
Like they don't have filters. If you notice that you're a narcissist, you need to work on that because there are things that you need to work on. When una notice kuna venye nakuanga na nafaa kuwa hivi.
Wanaweza jua kuna shida kweli?
Kama when you tell them nikikwambia ni narcissist, wewe
Au kubalingi.
Communication.
ukuje hawakubalingi, but then inafikanga point like shida inakuanga wewe unafaa kujikubali as a person and you need to work on that. So I need to work on my communication skills. I need to be napata ningeambia Jonte ulinikosea, hii kitu tungeongea iishe.
Na iishe, but ameispread kama vile imehappen. Sasa juu Achi amekosewa.
Spread vile wasichana wana nini.
Okay, it's a bad thing what nani alifanya.
True.
Yeah.
Lakini customer ameingia, ule mdem ni mbaya.
True.
Uvangi suruali.
Mwingine hata akisimama pale kwa barabara, ako sasa ana spread.
Hey, mie.
Lazima tumkasirikie sisi wote.
French.
Lazima tujam.
Tunaweza sema yeye ni
Umekosea.
Oh, pia hiyo ni toxicity.
nini?
Yeah.
Manze jo, mabeshte huku nje wanaweza kuchafulia jina manze na wakuharibie market.
Wanga bad, wanga bad.
Wagabad manze, mi sijui kama naweza fanya hivyo, but manze venye Achi amefanya kuna venye inani rub the wrong way somehow.
I think kukosana na msee kama mmeachana ni hivyo, ishie tu hapo.
Manze. Move on to ataka ni job, ataka ni nini.
Si ndio?
Na speaking of mboka, by the way, It's about that time manze, tujue Nyeri wase wa besha besha.
Ai.
Mnatoa hapa hizi mabesha.
Nyeri the same tumeorganize ya mjama fulani champion anaitwa Peter mwenyewe, sawa? Anauza mavitabu pale ni nini, lakini tutaenda tucheki tuone Kenya na do.
Ma knowledge kidogo.
Twende sana.
Naitwa Peter na tuko Nyeri. Nimeuza vitabu, kids books na novel, pia self help books. First sikuwa na kazi, nilikuwa nimeandikwa, ilikuwa kibarua, so nilikuwa na save certain amount and then nikafika to a place nikaomba usaidizi from my siblings, kutoka kwa familia. Then that's how I was able to come up with a certain capital ya kuanza kuuza books. The reason nilianza kuuza books sababu nilifeel kuna potential ya kugrow personally, na ni haikuwa idea mbaya since ilikuwa a gap yenye haina competition kubwa. So I've been selling books for a year now. Nilianza na novels and then nikaleta kids books, and then kukaa kama clients wakaniambia niwatafutie self-help books. So far the business si mbaya. The reason naleta hizi vitabu kwa market ni sana sana nafaa kuelewa clients wangu, nafaa kuwasikiza chenye wanataka. Then something else I have to, nafaa kuwatafutia vitabu wataweza ku afford. Ndio encourage watu kusoma, usiwaletee books bei iko juu washtue wapotee. So sana sana mi huleta novels which ni available from 100 bob kupanda juu. Kuna romance, kuna investigatives, kuna tena vitabu za watoto from age 2 unaweza pata kitabu ya mtoi na 100. And then sana sana vitabu za the elderly mi huleta self-help books, wanapenda kusoma self-help books. So utapata book kama Atomic Habit iko available, book kama 5 AM iko available. Ile process mi hutumia kuleta books ni kusikiza my clients na chenye wanataka. My plans ni kufanya books zikuwe accessible to people, si hapa tu Nyeri, even to other places. Naweza penda kuprovide affordable books mostly kwa watoto since ndio they are building their life. My advice to people ni fanya chenye unapenda, work on it. Siri ni kujituma tu, kujituma na ujitikie. Hiyo story ya madem na biz, una make sure tu uja mix, una keep it professional na boundaries bado. Tena haimaanishi u push your friends ndio ati you succeed. Una create time yao, tena unajituma kwa kazi. Yeah.
Wagwan wadau, bado tuko Nyeri. Unakumbuka ngoma biashara ni biashara, ati biashara ni buda.
Ni biashara, biashara ni biashara.
Hiyo imekuwa biashara ya Peter mwenyewe. Umechiki vile anaongelea mambo ya ku understand the customer.
Manze, vitabu za ma help self help self me self me.
Pole pole, aha, aya, breathe in, breathe in, out.
Okay. Vitabu za self help.
Za self help. Kuna self help books, kuna hapo ma novels, kuna ma textbook. Yani Peter amediverse mboka yake, na ni kwa nini? Juu ameelewa customer wake vizuri, na hiyo ndo process tunaongelea.
Exactly. Na hiyo process yake manze inamaanisha pia amejua macustomer kuna price hawezi afford, na hiyo ni anauza vitabu zake so moja. So watu wa Nyeri najua ni very bright as you can see. As you can see.
Ukipatiwa kitabu ya 100, why don't you want to add knowledge to yourself?
But exactly manze. So kumbukeni manze, wase wa Mbogi True, namba yetu ya WhatsApp manze as we go on ni 0718 92 11 70. Na wale wakatil til til katululu.
Kabisa. Katulituli, unaitanga katululu.
Katil til.
Katulituli, kumbuka SMS namba ni 20308. Kumbuka SMS ianze na #MbogiTrue. Sasa nataka niwapeleke kwa what's trending, tusikie watu wa Nyeri manze kama walidandia hii challenge, si ndio?
Twende nayo.
Twende sana.
Wagwan Mbogi True, hiyo imekuwa trend of the week, na kama kawa tunakuambianga kama kuna trend make sure umedandia manze, unaweza omokea hapo, si ndio?
Na manze usipotutaga tutaicheki. So always tumia #MbogiTrue na utag Shujaaz Kenya kwa Instagram, Facebook na TikTok venye tu Sanchez amesema.
Ashasema sasa nataka tuwapeleke kwa form kwa socials tusikie this time Maria Kim alikuwa ameuliza swali gani, si ndio?
Exactly. Kama kawaida zinachachisha. Na round hii Joy from Siaya anauliza alikuwa na date na first relationship yake ili last kutoka 2019 to 2022.
Ehe.
Sema mwalimu mwenyewe.
2019 to 2022.
Yeah, that's crazy. Alafu akasema na kulikuwa na issue kidogo tu ikatokea tuka break up. So from hiyo heartbreak kila mtu akadecide ku move on. Though kutoka kwa hiyo relationship hawa last anymore. Like chali ha last na dem na yeye ha last na chali mwingine.
Okay.
So anauliza shida ni gani na ushawahi kuwa kwa situation kama hiyo?
Ai. Healing.
Your first girlfriend.
Healing inakonga secret to everything, lakini acha tusikie wahenga walikuwa wamesema nini.
Ndo hiyo na Maria amekama akasema after a breakup from the first relationship it's always difficult to move on in another relationship that can last again because of the past experience.
Ehe.
Unaona? So mse atafeel, anasema mse atafeel tu whatever happened in the first relationship ita happen tena. So hiyo ni ka trauma.
Ni kaki comparison tu wana compare.
Ki PTSD hivi unaanza kuogopa ogopa. Aya, Sukari ya Warembo amekama akasema nishawahi kwa situation kama hii na sometimes life ni kuvumiliana tu. In short, huo mpoa umepatana naye wa pili au watatu, mvumilie tu, usikuwe unamcompare na ule mwingine. Unacheki? Because people are different.
For sure.
Alafu Dennis amekama akasema sometimes you have to find yourself and work on yourself because it's difficult to love twice. Mi heartbreak yangu ya kwanza ilini take 3 good months. Nilikuwa nafanya exams namaliza naenda nalia kwanza. Na si jokes, I'm serious.
3 good months za kuheal.
Na ilikuwa relationship ya 8 months. Anyway,
Healing time ovari mtu wangu, inaweza kuwa 3 months, inaweza kuwa 3 years, but take your time, hakuna haraka manze, si ndio?
ndo hiyo sasa.
DJ Boyie pia alikuwa ameuliza swali this week, alikuwa anauliza, aya, sister yako mwenye ako shule akishika ball right now, utafanya nini brother? Weka unajua tu vizuri vile mabrathe wanakonga wameka masista zao kwa roho. All the time mabrathe wanakonga wamesha chant, mi sister yangu haizi fanyiwa hivi na hivi, acha usikie mabro wanasemaje.
Na raia wanasemaje? Usishike sistangu.
Mwingine anasema azae arudi aendelee na masomo, makosa hufanyika.
Nimesikia vizuri kweli?
Umesikia?
Hebu soma ingine nikaa naota.
Azae arudi aendelee na masomo. Mwingine hapa anaitwa babake anasema nitatulia tu, mambo ya kawaida. Sawa?
Huyu ni chali anasema hivyo?
Si ni mabro zao ama wewe ndo brother yake?
Sawa, endelea. Naona pattern. Endelea.
Mwingine hapa anasema advice, anaitwa Mato, anasema advice ni aendelee na masomo, but when time comes ya kujifungua atajifungua tu na atarudi shule.
Kumbe machali nyinyi scammers.
Si scammers.
Kumbe mnapenda masista wenu hivi.
Wacha niwatetee basi. Mi kenye naweza ambia machali, napenda love mnashow masista zenyu, but in the same same wavelength. Kama kuna dem pia amepata ball na unamjua, mshow hiyo grace period. Isikuwe ati oh, ule dem anakwanga sijui aje manze yako na ball zizi. Tuache hiyo critique manze. Hii love unapea sizi yako, show your love kila mahali, au sio?
Thank you very much. Alafu sasa nyinyi machali, or rather wale machali, juu najua si nyinyi mashujaa wetu, wale wenye wanapenda madem na mnapenda kucheza hapa na pale manze, make sure una strap up, usiache trail ati sasa unachomea sister ya brother mwingine. Sijui kama mnanipata.
Manze.
Strap up hiyo kitu, au sio?
Manze, cheza mafutani, strap up, usiende ukiacha ma descendants huko huko. Utaendeleaje na mboka yako na uko na mascandal mtu wangu?
Manze. Exactly. Na sasa hii tunataka kuwapeleka bei zingine, Sanchez tupeleke.
Tuko Nyeri mtu wangu, nataka tuone talent ya Nyeri ilikuwa inakaaje this week, si ndio?
Nayo nayo kabisa.
Twende sana.
Jina langu ni Mercy Wambui Njoroge. Talent yangu ni art. I love art, like art is my passion. I love painting, drawing, customizing, crafting, everything about art. Vile nilijua napenda art ni through animations. As a kid I watched too much animations. Disney, Cinderella, Snow White. So I used to like the graphics, the characters. Like, nikapenda tu animations and then I started drawing. I got interested in drawing. Tukipatiwa drawings za the heart, digestive system, watu wanataka nichore and I used to get interested. Ilikuwa fun kwangu. My type of art is meant to be seen. I like it when people come and see, like pia kuongea na watu na kupatia ideas, Wanakupatia new ways of which you can explore. Like my paintings currently, hadi zingine sina hapa, nimepeleka exhibition ndio like mtu akikuja, when they see your painting, they can get engaging. Kwangu imenijenga sana, especially ni vile nilikuwa serious nayo. Nimekuwa nikinetwork, I'm trying to hang out with people who love art, wenye wako older than me, wenye wamefanya art for longer than me, like wananipatia insights. Alafu art imenijenga like money wise of course, like ukikuwa serious na talent itakupatia do. I also do customizing shoes, like una paint viatu. There are so many ways you can earn through art. And also imenijenga kwa connections. Maybe mtu anaweza kuita like akwambie, "I have this job, if you are interested you can do it for me." Yeah, na of course huwezi kataa. Comrade unataka do. Na utatafuta do like na talent yako ama what you love. I'm pursuing sustainable tourism and hospitality management. Basically, it's about tourism and hospitality, but we're also focusing on sustainability. Sustainability is like how we can protect the environment and conserve it while we are carrying out tourism. But tourism pia kuna museums, museums kuna art. So kuna vile tu zinafuatana. How I balance my talent in schoolwork is basically how you manage your time. Time niko free ndo nafanya art. Time ya school ni time ya school work. It's a lot, yes, but kama ni kitu unapenda, you'll make time for it. I have an issue with some of my friends, ni artists but confidence. Yeah, so I'd like kama tu ananiona ama wengine wenye tu wako huko nje, like you market yourself, kuwa confident about what you do. It's not something bad. Something else is challenge ya support, maybe support basically from everyone, maybe school, our leaders, our parents, family. Yeah. Personally, my family has supported me. Wamekuwa very encouraging. Nikiwa na something on my mind, nawaambianga hadi before like I do it because like wananisupportingi. But also like in terms of like materials, hatuna hadi maduka za kubuy art materials around here in Nyeri. Like tukitaka materials tunaorder from Nairobi, which is it's burdensome. So tunaweza taka, yeah, tukue supported in terms of materials. My fellow comrades vile wanatumia pesa zao zenye wana earn from what they do ina vary like na what type of person you are. Yeah, kama unapenda raha utaenda utumie like na kuna raha mzuri na mbaya. Kuna kutravel, kuna kuenda out, kuna kuenda tu kujibamba. And then kuna the other side, drugs. Yes, nitasema because it's a major issue. Yeah, ina affect hadi my friends. Yeah, like at some point unaona mtu he's very smart ama she's very smart, ako very like talented, but then aki earn unapata ana spend vibaya. Alafu ukispend vibaya utapata that you're not moving forward. Like utakuwa tu in that cycle ya una earn, una spend vibaya, then unarudi tena ku earn, and then in the long last utapata that hujafanya anything. So I'll advise like uki earn, fanya vitu zitakubamba na pia like something you can be proud to share. Kuna comrades in my area, in the school area, ama my friends wenye nimeona wamekuwa affected na early pregnancy, like because it was unplanned, like, and it's very sad like kuona that mtu all of a sudden self esteem yake itakuwa down because you think everyone is judging you. Like unaona what you lose by being out of school, ume drop out, like unakuwa tu na stress. If umejipata kwa hiyo situation ya like you are pregnant na ilikuwa unexpected, unplanned, kuna the school system yenye wana offer therapy, like they can arrange for you free of charge. By the way, they can even advise you freely. Like just seek help, usikae na shida yako, like usijieke. Okay, advice yenye naweza patia the young people out there, especially the ladies, if you have a talent, Use it. Try as much like kuexplore, ujue like every side of your talent, ulearn new skills, unetwork na watu wamekuwa hapo na wanajua hiyo stuff. Like just live your life.
Watu wa Nyeri, si niliwaambia manze, sisi ndo wale wasee. Cheki talent tuko nayo.
Ai, ogopa Gen Z.
Ogopa Nyeri, we sema venye inafaa.
Nakwambia Wambo anatuonyesha vile ameexplore places za kumarket art pieces zake. Anaongelea ma museums, kuna ma art gallery hapo, na pia sasa nacheki kuna wasanii wanazipeleka kwa ma restaurants.
Na mi kitu amenibamba nayo sana manze, ametuonyesha weka dem manze unajiweza. Why? Cause hadi ukijipata umepata ball ama kitu ka hiyo unexpected manze, either way life yako haijaishia hapo, maybe hata ndo life inaanza sasa. So ingia pale online manze, ucheki venye unaweza saidika because when you deem that you got this. Na nawaambianga kila episode you got this.
Ndio hiyo. Ai, mi nakwambia Wambo amenirudisha back in the heydays when I was an artist.
Stance.
Nakwambia nilikuwa na mkono inachora hivyo eh.
Wapi na Miss Jane ukipost?
Si kwa mabarua, msee alikuwa ananipea barua.
Barua gani? Ati si ukasirike.
Ushakasirika.
Nimejamba si.
Nilikuwa napewa mabarua naandika hizo makaligraphy. Kwa hivyo wasi walikuwa na Telemundo pale high school, nilikuwa nawachorea hiyo design.
Ah, tusiongee hizo story juu zinanikumbusha venye mimi sikuwahi pata letter. Hebu kwanza nifungue roho saa hii.
Haya.
Hebu Auntie Sisino uko hapo. Hebu tuende Auntie E.
Auntie E na Uncle Sasino pale, twende tufunguke roho na hao wasi.
Nayo nayo.
Karibuni sana Mbogi True, ni poa kuwaona tena kutoka last week. Hii ni ile section ya Telemundo.
Funguka roho.
Na naitwa Auntie E.
Na mimi naitwa Sasino.
Na tuko na maswali zenye tunataka kuchapiana na nyinyi kidogo leo.
Yeah.
So wacha niingie ya kwanza.
Aha.
Hello, ni vizuri dem akiwa na ball, juu kuna dem arifu yangu ako na ball na anadai to have. So nadai kujua kama ni safe ama ni kam tu. Wacha nianze, si ndio?
Okay.
Mi kama dem nimekuwa na watoi na nimepata ball several times. Na nikikujibu hii story, first and foremost, it is safe ku have ukiwa na ball. Hiyo nitakwambia for sure. Lakini kuna vitu kidogo kidogo unafaa kucheki cheki. Dem akiwa na ball, immunity yake ikuangi strong sana na kuanga pia vulnerable. So ni very important ucheki this from a health perspective na ujichunge, na ukijichunga udemu mchunge na uchunge huyo mtoto mwenye anazaa. Juu kaa ako na ball, ako ready kupata mtoi na ni mtoi atapenda. So pia kuwa careful in that aspect. Lakini maybe kunaweza kuwa na kitu ingine sasa unataka kuadd.
No, yangu tu ni same because still bado itamaanisha so lazima ukuwe mahali pali bado unacheza mafutani, pali unajichunga, unajua that this has to still be whatever else you do na in a safe way, that's the same thing that still applies in this situation. So usijiachilie kwa sababu unafikiria uko safe, bado weka mikakati ya zile vitu zenye unafaa kufanya.
Na kama kawaida, as we always say, lazima first mketi chini muongee. Hii ni nini mnataka kufanya? Hii ni nini itatokezea kwa hii mechi mkiicheza? Na ni nini tuna expect kudeal nayo after? Mkishakubaliana hizo vitu zote, mtakuwa sawa. Lakini kaa dem ako na ball, chungeni kiasi, kuweni sensitive kiasi health wise. Si ndio?
Kabisa, kabisa.
Uko na swali lingine?
Niko na swali ingine hapa na ninaulizwa tu, I'm a second year student in college and happen to be dating my classmate. Now Mivida is pregnant and we are not ready to quit school nor terminating the pregnancy. How do we go about it, my friend? So I think ni very commendable. Ni kitu ya kuambia thumbs up kwa sababu umeuliza hii swali. Kwa sababu the first ni kufind out as much information as unaweza, na the fact that umekuja out na umemake hii swali ni kudos kwako. Ya pili ni kuweza tu kuambia kupata ball si mwisho. Because sasa ako na ball inamaanisha more conversations zitaongezeka because sahii kuna watu wa kuinvolve kwa hii story. Kaeni chini, pigeni story, mjue mikakati ya kusonga hapo mbele itakaaje. Ndio mkuwe sure ni nini mnataka kufanya when hii story itakuwa imepatikana. Kwa sababu hiyo si end.
Ni true.
More advice you'd have for them?
Yeah, kuna many digital platforms pali unaweza pata usaidizi na huyo mresh wako. Go to LVCT, mchapiane nao, wawaambie options mko nazo, vile mnaweza endelea. Na vile Uncle Sasino amesema, Pregnancy si end of life sentence. It is just for a season. Na mtachill, kama ni mtoi mtakubaliana mtapata mtoi na maisha yenyu itaendelea. Whatever it is you decide as a couple, lazima mkuwe pamoja na mseek support group na mseek help ndio muweze kuendelea mbele vipoa.
Yeah.
That's all mi naweza sema.
Ndio. Na kama mtafika mahali na bado muhitaji kurudi back kwetu, always tuko available na tunaweza kuaccept maswali. So unaweza tumia kwa WhatsApp, unaweza wapea WhatsApp number.
Wacha niwapatie 0718 921170 na wale watu wa Katululu.
Watu wa Katululu, tafadhali mnaweza tufikia kwa SMS ambayo haina charge. Mnatuma tu SMS kwa 20308 na kuna mtu atarespond na utapata usaidizi.
Yes.
So asanteni sana.
Asanteni sana, tutawarudisha kwa Sanchez na Iviona na tuna look forward kuchekiana na nyinyi tena next week kwa Funguka Roho.
All right.
Wolan Mbogi True, bado tuko Nyeri. Huyo amekuwa Auntie E pale na Uncle Sasino wakitupea maquote zao na maadvice zao motomoto kuhusu matters of the heart. Sawa?
Exactly manze. Na pia waka unafeel uko na issue yako, namba yetu ya WhatsApp ni 0718 92 11 70. Tudungie tuambie shida yako ni gani.
Na bado SMS kwa wale wenye wako online, bado unaweza tu SMS at 20308. Kumbuka SMS unaweza anza na hashtag Mbogi True.
Exactly. Na sijui last week nikaa nilikuja na Kismat because unachiki nilishout mama yangu. Sasa leo tuko kwetu, so sijui nianze na nani?
Si shosho.
Nianze na nani?
Sulisha big up shosho kwa.
Hakuna.
Aya.
Shosho Teresia Muthoni.
Alo.
Pale Kairothe. Alo shosho. Uko poa? Hii ni yako na makuzo wangu wote, wase wote wa Kairothe, wase wa Othaya, wase wa Kereaine. Hii ni yenu.
Wagwan pia huku Nyeri na jonga morio mmoja pale uzamamiwa hapo kwa Rotejo. Anaitwa Sami Flika, Samuel. Samuel Flika.
Yawa.
Awo, awo. Mike iko kwa street msee, ukicheki we piga shout out.
Twende nayo.
Muriega, mi naitwa Joy kutoka Nyeri.
Saseni, naitwa Eva Wamboi, mi ni wa Nyeri County.
Kwa majina ni Kevo kutoka Nyeri County.
Muriega, kwa majina naitwa Masi kutoka Nyeri County.
Hapa hivi ni Saimo kutoka Kings.
Ningependa kusalimia my brother at home, my sister Barbara, my cousin Francois and my mom and dad, as well as my auntie and uncle Mwas.
Ningependa kusalimia mafans wangu wote na tuanze na my mom akiwa pale Ndaragwa, my dad akiwa pande za Nax na my brothers wakiwa mtaani, na tuendelee tu kutazama Shujaaz TV.
Ningependa kusalimia babangu, mtoto wangu Jiden, niwaambie muendelee kutazama Shujaaz TV.
Ningependa kusalimia familia yangu, my mom akiwa Kinangop, mzaya akiwa Nanyuki, na muendelee kutazama Shujaaz TV. Mimi ni shujaa.
Ningependa kusalimia mamangu na babangu akiwa Kiambu, kusalimia bradhangu akiwa huku Nyeri na pia nikusalimie bwanangu akiwa tu Mweiga. Alafu muendelee kutazama Shujaaz TV.
Wolan wolan watu wa Nyeri manze, tuna appreciate mkiendelea kushout out watu wenyu hivyo hivyo manze. Tukikuja mtaa yako na upate hii mic, chukua, big up kila mtu mwenye unadai ku big up, si ndio?
Exactly. Na sijui kama mnajua but Nyeri inakuanga one of the capitals ya chai manze. Nikitokanga huko sitokangi bila majani chai.
Walai.
Yote nyi watu wa diaspora najua mnatuonanga sometimes kwa YouTube.
Huku tunatoka na magunia ya chai, si ndio?
Najua hapa ndo capital city ya chai. Na speaking of biashara manze, nimebambika sana na udem wetu artist. She's very very talented na amemix talent yake na biashara. Alafu ametuonyesha sana sana venye she got this because weka dem lazima ujipange ile sekta fulani. Unacheki?
Na bado sekta ya biz, tumecheki bado process ya Peter pale akiuza mavitabu zake. Kama unaishi Nyeri, enda usaidie Peter manze, enda ununue kitabu, ongeza knowledge kwa brain yako.
Si Peter unasaidia, ni wewe ndo unajisaidia because knowledge is power guys.
Ah, it's two way, eh? Ni two way traffic.
Exactly. Exactly. Alafu kumbukeni manze pale kwa social media zetu tuko pale Instagram, tuko Facebook na tuko TikTok @ShujaazKenya. Kumbukeni always mnatumia hashtag Mbogi True ndo tuwacheki juu nyinyi ndo Mbogi True.
Pale WhatsApp bado utatupata kwa 0718921170 na bado kaa una hauko online unaweza tumia SMS mtu wangu. SMS namba ni 20308. Kumbuka hiyo SMS, make sure umeanza na hashtag Mbogi True.
Na ni free manze. Alafu cheki manze, kama umehata show umetupata sasa tuna wrap up manze. Usitense cheki. Tuko hapa bado next week Wednesday kutoka 10 mpaka 11 PM.
Na bado kesho Thursday Kesho Thursday usiku sako from 7 to 9 p.m. utakuwa na Amo na Wabere wakiwapea good vibes na mziki kuruka.
Manze wale wa hapa tu manze, ukifua manguo ama ukifanya nini. But anyways, nimekuwa wenu Ivy Yoda.
Mimi ni Sanchez Mali.
And at the end of the day, twende tukunywe chai kwa shushu.
The day has ended in Nyeri. Ah, say less.
Twende.
Tawarefer kwa zile links zetu LCVT, hapo utapata information. Oh, sorry.
All right. So sahi tutarudi back to Sanchez na
Hiyo imeenda. Hiyo imeenda.
Guys, the best thing imehappen leo. Tumepatana na udem. Nimeshinda what am I saying? What am I saying?